A'udhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwatul kiram. Na ndugu zangu, tunaendeleza maudhui kama ilivyoada na tunatoa shukurani za dhati kama kawaida kwa wale wote ambao wanafuatilia chaneli yetu hii pendwa ya Abuu Imran Online TV, fajazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah. Lakini na kwa wale ambao tayari wamesha subscribe pia jazakumullahu khair, na wale ambao bado tunakuombeni muweze kusubscribe ili tuweze kuwamiminia darasa zetu kwa wakati muwafaka na wakati bora kabisa biidhnillahi tabaraka wa taala. Na hapa nitafundisha dua mujarabu, dua adhim, dua ambayo kwa yule ambaye mambo yamekuwa magumu, mambo ya riziki yamekuwa magumu, njaa kali. Nitafundisha dua hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, dua ambayo alimfundisha Arabiyu. Imekuja katika athari ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, moja ya hadithi zake inasema jaa Arabiyu. Siku moja alikuja Arabi, yani huyu ni mtu nje, kutoka nje ya mji, alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Fashaka ilaihi alju, huyu Arabiyu akashtakia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ana njaa kali, ana tatizo la kiuchumi huyu mtu, chakula hana. Baada ya kumshtakia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fatama nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akaangalia huku na kule, chakula kikaletwa pale, akapewa yule Arabiyu, akala kile chakula. Baada ya kula kile chakula, ndugu yangu katika iman, qala, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe Mwenyezi Mungu, kad asabani ma asabani, hakika imenipata ilionipata, na baada ya kunipata haya ilionipata, farazakani Allahu ala yadaika, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imenipata njaa, nimepatwa na shida, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniruzuku, amenipatia riziki kupitia mikono yako ya Rasulullah. Akasema afaraaita in asabani wa ana lastu indaka, hivi unaonaje Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali kama hii ikinikuta tena, niko peke yangu, siko na wewe ya Rasulullah, je nitafanyaje? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia yule Arabiyu, qul, sema Allahumma inni as'aluka min fadlika. Akamfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dua hii hapa, na mimi nakufundisha Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika, Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba fadhila zako na rehma zako, hakika hakuna anayeweza kuzimiliki hizi rehma na fadhila zako isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Basi Mtume baada ya kumwambia haya maneno akamwambia, basi ukisema haya maneno basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku riziki utapata. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, yule aliye katika hali ngumu ya kimaisha, yule ambaye anaona hali haipo sawa sawa, uchumi umeyumba, mambo ni magumu, riziki zinakuja kwa tabu sana, yaweza kuwa una familia au huna familia, basi hii dua itumie ndugu yangu katika imani, katika dua mujarabu sana alizozielekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nairudia kwa mara ya mwisho, Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuha illa anta. Usisahau kushare, usisahau kusambaza kwa wengine ili nao wapate faida nyingi nyingi, na we pia utapata faida, utakuwa umekuwa umetoa sadaka tinjari ya biidhnillahi tabaraka wa taala. Fajazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.